Kinanishangaza sana ni kwamba yani mnapataje grants ama mnaombaje mkopo alafu inakuwa tena wa dola milioni 500.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ndo hapo niliona mtu mmoja alitwiti akatwiti niliona kwenye group moja la WhatsApp akawa natania nikawa anasema ugali ufanyiwe utafiti, yani ugali ule ugali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema ugali ufanyiwe utafiti kwa sababu sehemu kubwa ya Afrika tunakula ugali na tumekula ugali utoto wetu mpaka ukubwa wetu, pengine ugali umekuwa ni chanzo labda cha upungufu wa fikra hivi, kwa sababu ukiona mambo yanayofanyika yani kwamba rais wa nchi
Mhm. Mhm. Mhm.
nchi ya kwanza kwa kuwa na madini ya Tanzanite, nchi ya kwanza kwa kuwa na mbuga za wanyama nyingi, nchi ya kwanza kwa kuwa na mlima mrembo unaopandika kirahisi duniani, nchi yenye bahari ukanda mkubwa kuanzia Lindi, Mtwara, Tanga, Dar es Salaam, wapi, sawa.
Ndio. Mhm. Ndio.
Yani nchi yenye ardhi ya rutuba kusini huko, amazing.
Mm.
Yani nchi ya the country, nchi ambayo ina kila kitu, sio? Ina dhahabu, ina almasi, ina makaa ya mawe, ina kopa, ina limestone, gypsum, ina iron ore.
Ndio. Mm. Mhm.
You see?
Mhm.
Nchi ina alizeti, ina kahawa, ina korosho, ina cotton, ina ndizi, ina matunda, ina mananasi, nchi ina kila kitu.
Ndio. Mhm.
Yaani hiyo nchi yenye kila kitu, alafu bunge, madiwani,
Mhm.
makatibu wakuu, mawaziri, watumishi wa Mungu, na kukusanya watu ndani ya chama chake, wanaweza wakaenda airport
Mhm. Ndio.
wanaenda airport kumpokea rais ameupiga mwingi kwenda kutembeza bakuli kuomba hela Ulaya.
Mhm.
Kuna shida kubwa nyie,
Mm.
sijui kama mnanielewa mimi.
Yeah, mi nakuelewa vizuri tu.
Yani kuna shida kubwa mno ya fikra, yani kwamba na tumeenda huko tumeombaomba hela wametupatia, tumeokoteleza okoteleza huko. How? Why? Why? Yani hiyo nchi ikiwa na cabinet ya watu wanaofikiria.
Lema, if I can just say something kwa sekunde 30 tu, Maria.
Yes, brother.
Yeah, go on.
Hiyo Lema anaosema kwamba rais anazungumza tumeenda tukakusanya kusanya vijihela, yani kuna mtu yuko kwenye entourage ya rais, ni mpaka nikamtumia ujumbe kama rais hata anasikiliza hapa, yani kuna lugha anaongea za Kiswahili, yani ule kile Kiswahili, yani sijui niseme Uswazi, yani very, very,
Yaani haiko kwenye standard.
yani very unpresidential, yani kama hata rais anasikia aangalie.
Mm.
Na kuna mtu wa karibu nimemtumia huu ujumbe, it's so unpresidential. Hata ukisikiliza ile hotuba ya DW, zile story kama za sisimizi na hii ya juzi, yani Lema, endelea, sorry.
Yes. No, unaweza ukaendelea Sabit kama hujamaliza. Hii ni nzuri wakati mwingine tukiwa tunaenda hivi. Umesikia Maria?
Yeah, ehe, endelea.
Tumeenda huko tumejiokoteleza okoteleza na nyie wanangu machinga na nyie sio nimewakumbuka huko. I mean, how?
Yeah.
Kulikuwa kuna mawasiliano maana yake ya siku mbili ama siku tatu kabla
Mhm.
kati ya state attorney, polisi na hakimu. Yaani maana yake hata hakimu anavyoandaa hukumu maana yake ni kwamba kunakuwa na mawasiliano, kunakuwa na utatu mtakatifu, yaani mahakama, ofisi ya DPP pamoja na jeshi la polisi.
Mhm. Mhm.
Kwa kesi kama hii ya mwenyekiti Mbowe, kesi kama hii ya mwenyekiti Mbowe ina utatu mtakatifu, na huu utatu mtakatifu ni serikali, polisi, umeelewa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Serikali, polisi pamoja na mahakama.
Mhm.
Na serikali ni Samia, Rais Samia kabisa, nakwambia kabisa, kwa sababu
Yaani serikali kama executive, ehe.
kama executive. Kwa hiyo maamuzi yake hayata.
Mm.
Angalia jaji juzi alivyosema kwa alinyima mawakili wetu kufanya submission
Mm. Nakumbuka.
wakiwa ndani, akawakataza kufanya submission. Na tuna taarifa nyingine tena akasema, jamani, hii kesi tuwe makini sana tuendeshe. Unaona mimi ninavyochorwachorwa vinini vinini, tunachorwachorwa huko, nasemwa semwa kwenye mitandao, analalamika kwamba anasema hii kesi ina public interest.
Mm.
Jaji analalamika na anajua kesi ina public interest, Maana yake ni kwamba angekuwa ni mtu anataka heshima ya mahakama, maana yake angeacha hili jambo limove katika uwazi wa hali ya juu sana, ili haki tu sio tu itendeke, lakini vile vile haki ionekane imetendeka.
Mhm. Mhm.
Sijui kama umeelewa.
Ndio.
Yani kwa mfano kesi ya mwenyekiti Mbowe, mimi nilipokuwa na kesi ya uchaguzi, pamoja walinivua ubunge, lakini jaji aliyokuwa wa kwanza alisema hivi, alianza wa kwanza nafikiri nilimkataa, lakini alisema hivi, hii kesi ina public interest na ni kesi ya uchaguzi.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasema, akaamuru spika ziwekwe ili watu wao wanasikiliza kwa nje.
Mhm. Ndio.
Akasema ili haki sio tu itendeke bali ionekane imetendeka. Sasa kwenye kesi kama hii ambayo inaleta international community mahakamani, ambayo imeleta alarming na eyebrows all over the world, mahakama ingekuwa haina utatu mtakatifu,
Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
maana yake kwamba mahakama ingetaka hii kesi iendeshwe kwa uwazi sana. Sasa angalia hili jambo moja.
Mhm.
Juzi jaji anasema tusifanye, serikali wanasema tufanye written submission.
Mhm.
Wakili wetu anasema tusifanye written submission, ni muhimu kwa sababu tukifanya written submission public haitajua nini kinaongelewa, kwa sababu inakuwa ni between wakili na jaji na ofisi ya jaji.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tufanyeni public hearing hapa ili wanaoifuatilia vile vile waweze kuendelea kujua, kwa sababu ya public interest. Ni muhimu sana jambo hili likawa wazi, sio kwa sababu ya uhuru wa Mbowe, ili hata Mbowe akifungwa, kama Mbowe anakutwa na makosa ya ugaidi, itapunguza chuki.
Mhm. Mhm.
Yaani sijui kama you get my point.
Yes. Yes.
Kesi kama ile inapokuwa public ya kiongozi mkubwa wa chama ambacho chama kina waumini, sio mashabiki, kina waumini, kina die hard kabisa waumini.
Ndio. Mm. Mm.
Kesi kama hizo huwa zinaendeshwa hadharani na kwa uwazi, si kwa sababu ya kumpa faida, si kwa sababu ya kumpa faida ya mshtakiwa, ila ni kwa sababu ya kutengeneza jamii ambayo ni harmonization. Yaani kwamba jamani Chadema, jamani Chadema, wananchi, hebu sikilizeni. Hii kesi ya mwenyekiti sisi hatumuonei, kulikuwa kuna mambo haya aliyokuwa yanapangwa, na ndo sababu na mmesikiliza na tumeweka wazi.
Ndio.
Actually kimsingi kabisa wangelipia hata redio moja iwe inarusha ile kesi ya nani, inarusha ile kesi, kwa sababu once ungemkuta mwenyekiti yuko guilty, amekutwa na hatia, maana yake serikali ya Chama cha Mapinduzi inajisafisha na vile vile inapeleka message ambayo wameshindwa kuipeleka siku zote kwamba vyama vya upinzani ni vyama ambavyo vinapanga mikakati mibaya juu ya nchi. Sijui kama Maria unanielewa. Lakini
Yes. Yes, yes.
kitendo cha kuifanya hii kesi ya kuwa ya siri, alafu jaji anasema, anaingia anasema, jamaa, hebu twendeni chemba. Eh? Na mimi hizo chemba chemba kwa kweli sizipendi. Nimewambia hata mawakili mara kadhaa, hakuna kitu nachukia kama chemba. Kesi za public mambo yao wazi tu. Hizi chemba chemba hizi ni kesi za ndoa na za talaka, kugawana mali, lakini haiwezekani kesi kama ya kiongozi wa upinzani nchini, jaji unapenda chemba chemba chemba, haitakiwi chemba.
Mm.
Hiyo sio kesi ya ndoa ama sio kesi sijui ya masuala ya unyumba, kwamba haya maneno ya watoto wakisikia chini ya miaka 18 kutakuwa na shida.
Ndio. Mm.
Hapana, hii ni kesi ya kisiasa, ni kesi iliyoko mahakamani ya kisheria.
Mhm.
Hizi chemba chemba ni mbaya sana. Chemba anawaambia jamani, mnataka kunifanya mimi jamani, jamani, mimi nimesikiliza hii kesi mwanzo mpaka mwisho, nimeandika kila kitu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa mnataka tupoteze muda mnataka tupoteze muda kwa sababu mnachokitaka
Mhm.
nyie, manake mimi lazima niwape nini zinaitwa, niwape proceedings.
Ndio.
Na so far proceedings so far ziko kurasa zaidi ya 1500 na nyingine bado karani wangu anamalizia. Sasa kama nikiwapa
Mm. Mhm.
proceedings, anasema sasa maana yake itachukua kama wiki moja wiki mbili.
Mhm. Mhm.
Alafu baada ya hapo zikichukua wiki moja wiki mbili, afu nyie mfanye submission ama mje kwenye submission, I think it's gonna take some time na tutapoteza muda, watu waendelea kusota jela.
Mhm.
Look, anaongea kama Gabriel yani kama Gabriel kamtokea nani Mariam Magdalena, You see?
Mm. Kama wana huruma. Mm. Mhm. Mhm.
Anasema okay, basi fine. Watu wanaona nani wanaita mawakili metaga demina.
Unaona ile demeanor ya jaji, mnasema jaji maybe jambo anataka kulimaliza haraka, pia limekuwa na kelele nyingi na ushahidi umekuwa kijinga sana, pengine naye anataka credibility ya mahakama, kwa sababu mahakama pia inaendelea kuchafuka sana.
Ana utu. Mhm.
Sasa ndani alafu mnategemea sasa waambie sasa kwa sababu sasa si ni kurasa 1500 na bado zinachapwa, alafu mnategemea labda atawaambia bana, hebu you guys come after one month ama 3 weeks, sio?
Ndio.
Jaji no, let's meet on Friday.
Mm.
Yani let's meet after 2 days. Anakwambia no guys, let's meet after 2 days, nitoe maamuzi.
Mhm. Mhm. Mm-mm.
As after 2 days, na ndio maana mimi nilikuwa nani pessimistic sana kwamba siku 2 huyu hii kesi inakwenda kuahirishwa tu, atasema bana sijakamilisha nini kwa sababu proceedings zimechelewa kutoka.
Cautious. Yes. Mhm. Ndio.
Mnarudi baada ya siku 2, anaondoa kesi ya Adamo kukutwa na mmoja wa washtakiwa nafikiri kukutwa na jezi, kukutwa na jezi ya jeshi,
Mm. Mhm. Mhm.
ya mmoja kukutwa na jezi ya jeshi, alafu anaweka, alafu nyingine yote mambo mengine yote mnashikwa nayo, alafu anasema sijapita ndani sana, lakini kwa maoni yangu ninafikiri hao watu wana kesi ya kujibu.
Mhm.
Umeona wapi duniani wewe?
Yaani ni vituko.
Umeona wapi duniani wewe? Sasa maana yake ni nini? Maana yake yale maneno aliyosema jaji mkuu wakati Jaji Siyani amekuwa jaji kiongozi kwamba hii mihimili lazima iangalie mihimili mingine na 80, hayo ndo maneno yanaendelea kufanya kazi mahakamani.
Mhm.
Sasa kwa hiyo ukiniambia mchakato wote kuanzia mapingamizi,
Ndio. Mhm.
kuanzia kesi inafunguliwa,
Ndio.
yani miaka hii ni baada ya kusikiza ushahidi, mapingamizi yaliyotolewa wakati wa Luvanda, Siyani na huyu, ukiniambia kwamba mwenyekiti Mbowe, jaji huyu ama mahakama hii inaweza ikamwachia, ninakwambia ni 5%, inaweza ikamfunga ni 95%.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. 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 Ndio.